بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. معشر الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى، katika siku ya leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi huu wa Rajab mwaka 1447 Hijriyan, ikiwa ni muwafaqa wa tarehe 11 katika mwezi huu wa kwanza mwaka 2026, biidhnillahi jalla jalaluhu, katika msikiti wetu kama vile huu pendwa, tunaanza rasmi majalis za khair, majalis ambazo ni ibara ya safari yetu pamoja na maneno ya Allah tabaraka wa taala, safari ambayo haina sifa maalum ambayo waweza kuisifia ikiambatanishwa na yale maneno ambayo tunaenda kuyazungumza ama ile maudhui na unwani ambayo tunaenda kuzungumzia. Safari pamoja na Qur'an ni ibara ya kuanza uhai mpya baina yako na baina ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ni ibara ya kuanza maisha mapya baina yako na baina ya kalami Rabbil Alamin jalla jalaluhu. Ni maneno ambayo hatuwezi kumaliza kuyasifia, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, kitabun la tantahi ajaibu, kitabu ambayo miujiza yake haiwezi kuisha. Walidhalika, na sisi maelezo yoyote ambayo tutaeleza kuhusiana na majlis kama vile hii hatuwezi kumaliza kuipatia sifa, na tukielewa ya kwamba anna ashrafa ma tu'ammaru bihi alqulub wa a'zamu ma tustathmiru bihi aluqul huwa kalamu albari jalla jalaluhu, mambo makubwa ambayo yanaweza kukuza akili yako Muislamu, na jambo ambalo kwamba yafaa Muislamu ikuwe maisha yake yote ni mwenye kujishughulisha nayo ni maneno ya Allah jalla jalaluhu, kitabu ambayo la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hakuna maneno yasokuwa ya sawa na mambo yasokuwa ya sawa yanaweza kuja kuighuri na kuweza kuingia mbele ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaufanya huu muujiza wa Qur'an kuwa ni muujiza khalida tokea alipoteremshiwa Muhammad alayhi salatu wassalam. ولهذا اتفق العلماء على أن أعظم المعجزة Fi hadha al-kawn huwa kitabu Allah tabaraka wa taala. Wakakubaliana ulama ya kuwa muujiza mkubwa kabisa katika huu ulimwengu ni kitabu ya Allah tabaraka wa taala. Man waffaqahu Allah tabaraka wa taala mulazamati hadha alkitab, yoyote ambaye kwamba ataafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulazimiana na Qur'an qira'atan wa tadabburan wa fahmu maanihi, faya lahu min ni'ma. Yoyote ambaye kwamba ataafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuisoma Qur'an kwa kuizingatia na kufahamu maana yake, hii ni neema adhima, neema adhima, neema kubwa sana. Hakuna neema nyingine tofauti na hii. Walihadha Allah tabaraka wa taala akamwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam katika suratu Taha, yaqulu alhaq tabaraka wa taala, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ewe Muhammad, hatujakuteremshia sisi hii Qur'an ili maisha yako yakuwe ni ya dhiki, upate tabu katika hii dunia, upate mabalaa katika hii dunia, ukose raha katika hii dunia. La, lakin anzalnahu ilaik litas'ad, tumekuteremshia hii Qur'an ili uweze kupata saada, uweze kupata furaha ya maisha, kwa sababu hii Qur'an kama Allah tabaraka wa taala alivyoisifia, wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tuiteremsha Qur'ani hii, ndani yake Muislamu anapata tiba. Allah sama alquran shifa, Allah ameita Qur'ani ni shifa, tiba. Yani manake ukiishi na Qur'an matatizo yako yote wewe yatakuwa sawa kupitia hii kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ni rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hii Qur'an ikiwa ni huruma ndani yake na ikiwa na khair ndani yake. Yoyote ambaye kwamba sayaish maa hadha alkitab atapata rahma ya Allah tabaraka wa taala iliyoko ndani ya kitabu kama vile hiki. Allah subhanahu wa ta'ala yuendelea kusema fi ma'rad kalami an hadha alkitab alazim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Hakika hii Qur'an inamuongoza mtu katika ile mambo ambayo kwamba kwake ni ya sawa zaidi. Unapokuwa unataka kuwa katika barabara ya sawa na kushikamana na urwatul wuthqa, fa alayka bihadha alkitab, la budda ushikamana na hii kitab. Walihadha ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wanatuambia, waliajli hadhihi alhidayah al'udhma amara Allahu ibadahu bitadabburi alquran. Kwa sababu ya hii hidayah, hii zawadi, hadia, na hii hidayah ni zawadi na ni mwongozo kama vile huu mkubwa, Allah tabaraka wa taala akatutaka sisi tuisome Qur'an lakini kwa tadabbur. Ndio maana yule Muislamu ambaye kwamba yaqra'u al-Qur'an ikiwa hana tadabbur, hii ni sifa mbaya Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja na mtume wake alayhi salatu wassalam ameitaja. Akatuambia katika akhiru zaman watakuja watu yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum, wanasoma Qur'an lakini haivuki katika hii koo yao. Sababu gani? Ile Qur'ani wao wanaisoma kalama wa hurufa, wanasoma herufi zake peke yake, walakin maani, maana iliyoko ndani ya Qur'an la yatadabbaruna ma fiha, hawazingatii yale yaliyoko ndani ya Qur'an. Walihadha Allah tabaraka wa taala akawataka Waislam waisome hii Qur'ani kwa tadabbur. Yaqulu al-haqq tabaraka wa taala, afala yatadabbaruna al-Qur'an, hivi hawa watu hawaizingatii kweli hii Qur'an, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza ndani ya kitabu, matlub minna an natadabbara, yatakikana sisi tuyazingatie haya maneno. Lakin nahnu naqra hadha alkitab biduni tadabbur, Sitoisoma hii kitabu bila kuzingatia. Lesh? Liannana la nafhamu ma fiha, sababu sisi hatujui mambo yaliyoko ndani ya hii kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Allah jalla jalaluhu asema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani yake injawa na baraka. Undhuru, kitabun anzalnahu ilaik mubarak, kitabu tunkuteremshia ewe Muhammad, ndani yake injaa baraka. Kuna baraka nyingi sana ndani ya hii Qur'an. Ma almaqsudu bil baraka, inakusudiwa nini baraka? Albaraka kullu saada yatika min kulli bab, furaha yoyote ambayo wewe waipata inakujia toka katika sehemu yoyote. Hadha baraka. Unaipata wapi? Unaipata ndani ya Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun shifa, baraka shifa, Allah subhanahu wa ta'ala anakupea kupitia hii Qur'an. Kitabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha mubarak, hidayah ndani yake. Faman arada as-saada waman arada al-itminan waman arada an-najah waman arada tiba al-aish fa'alayhi bihadha al-kitab. Yoyote ambaye kwamba atataka furaha ya maisha, atataka saada, atataka ufaulu fi dunya wal akhirah, fa'alayhi bihadha al-kitab. La budda ashikamane na hii kitab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min huna, kutokamana na haya hapa tulipofikia, fa inna kulla man arada as-saada fi ad-darain, yoyote ambaye kwamba atataka furaha katika hii maisha ya dunia na kadhalika maisha ya akhira, falyatlubha fi al-Quran, la budda aitafute ndani ya Quran, kwa kuisoma Quran, kwa kuizingatia Quran, kwa kuifanyia kazi Quran, wastiqamatan ala hadi, na mtu kusimama katika mwongozo ulioko ndani ya hii Quran. Lakin barakallahu fikum, hii hidayah na hii baraka na hizi khairat ambazo zinapatikana ndani ya Quran, hatuwezi sisi kuzipata hizi baraka bimujarrad tilawa faqat, kwa sisi kuisoma tu peke yake Quran. Lan tajida barakata kitabillah bimujarrad tilawatihi fahasib, huwezi pata baraka ya kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuisoma tu peke yake. Hakadha ukawa isoma kalbabgha, waisoma kama vile kasuku, ufahamu yaliyoko ndani yake, baraka yake huwezi kuipata pekee kupitia hii. Bal la budda min alfahmi sahih, la budda muislamu aifahamu vizuri hii kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa njia ya kupata baraka ndani ya Qur'an ni fahmu hadha alkitab, lihadha kana ilmu at-tafsir min ajalli al-ulum, imekuwa ilmu ya tafsiri ya Qur'an ni katika ilmu tukufu sana sana sana, bali a'dhamuha ajran, ndio ilmu ambayo kwamba iko ina fadla na ujira mkubwa sana pale mtu anaposoma hii Qur'an na anapoifahamu hii Qur'an. Kwa kuwa kuifahamu Qur'an na ilmu ya tafsiri ni ilmu yenye ujira mkubwa sana, fa inna al-khata'a fi kitabillahi tabaraka wa ta'ala wal khata'a fi fahmi kitabillahi tabaraka wa ta'ala laysa kal khata'i fi baqi al-kalam. Mtu kutoifahamu vizuri hii Qur'an na mtu kukosea ufahamu wake ndani ya hii Qur'an, kosa lake si kama vile makosa katika mtu kukosea kutafsiri maneno mengine. Walihadha nahnu indana fi ilmi alhadith, katika ilmu ya hadith mtu anaweza kapokea hadithi bil maana, anazungumza maneno qala Rasulullah sallam, hadithi ikawa hajaikumbuka akasema au kama qala Rasulullah. Hadha la basa bidhalika fi ilmi alhadith, bal katika ruwat kuna muda yu'tabar pale rawi anapokea hadithi kwa maana, lakini kuna dhawabit na shurut. Lakini Qur'an haifai mtu kuisoma Qur'ani kwa maana. Wataka kusoma aya ikaruka, watafuta lugha yake ya Kiarabu iko vipi na maana yake ukaizungumza, au asema au kama qala Allah la. Al-khata fi hadha al-kitab laysa kal-khata'i fi baqi al-kalam. ولهذا mpaka Mtume alayhi salatu wassalam Amekataza Waislamu kusema nimesahau Qur'an. Asema alayhi salatu wassalam katika maana ya maneno yake, la yaqulanna ahadukum nasitu ayata kaita wa kait, mmoja wenu wasiseme katika Qur'an kwamba nimesahau aya fulani. Wale mahufadh, kuna muda mtu yosoma Qur'an labda amefikiwa na mashughul akasahau baadhi ya ayat, haruhusiwi Muislamu kusema nimesahau aya fulani na aya fulani, la yajuz, walakin liyaqul nusit, asema nisahaulishwa. Walihadha katika dua ya khatm alquran tusema Allahumma dhakkirna minhu ma nusina. Watu ukosea hii neno, sema Allahumma dhakkirna minhu ma nasina, laisa dhakkirna minhu ma nasina, dhakkirna minhu ma nusina, tukumbushe ya Rabbi zile ayati ambazo walikuwa tumezisahau, make tunsahaulishwa. Falihadha la budda lilmuslim an yajtahida fi fahmi maani kitabillahi tabaraka wa taala. La budda muslim ajitahidi kufahamu maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Allah tabaraka wa taala, lianna alfarqa baina kalami llahi wa kalami alkhalq kalfarqi baina Allahi wa baina alkhalq, sababu tofauti iliyoko baina ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya waja ni kama vile tofauti ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Maneno ya Allah yatabakia kuwa ni maneno yenye fadhila ndani yake, maneno ya khair, maneno adhima, haiwezi kuwa sawa na maneno ya binadamu wa kawaida. Ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wanasema inna a'zama asbabi linhirafi fi din, sababu kubwa inayopelekea watu kutoka katika barabara ya sawa katika hii dini, kupinda katika hii dini, huwa su'ul fahmi anillahi wa an rasulillah, ni watu kukosea kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala na kadhalika kukosea kufahamu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hii inapelekea wengi kupotea katika hii barabara ya sawa. Ikiwa sababu inayopelekea kupotea katika barabara ya sawa ni suu fahmi kalami llahi wa kalami rasulillah, linalotakikana kwetu sisi Waislamu an nujahida wa an nukabida wa an nabdhula qusara juhdina fi fahmi kitabi llahi tabaraka wa taala. La budda sisi Waislamu tutoe juhudi yetu na tutoe wakati wetu, tujitahidi kuweza kufahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hii Qur'an huwa al-aslu al-a'la likulli ulum ash-sharia. Qur'an ndio msingi wa kwanza na msingi wa juu kabisa ambao unamfanya mtu aweze kufahamu ilmu nyingine za sharia. Sawa kawa sharia bimaanaha al-am au sharia bimaanaha al-khas. Ilmu zote tambathiqu min al-Quran. Ilmu yoyote yatoka ndani ya Quran. Ilmu ya fiqh, ilmu ya hadith, ilmu ya tauhid, ilmu ya usul al-fiqh, ilmu ya qawaid al-lugha al-arabiyya, ilmu ya qawaid at-tafsir. كل العلوم أصله منبعه من هذا الكتاب. Asili yake ni hii kitabu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Anasema Imam Shatibi rahimahullah ta'ala, alquran aslu kulli ilmin wa minhu tustamaddu ash-shari'atu kullu. Imam Shatibi anajulikana katika ulama wakubwa waliobezi katika ilmu ya maqasid ash-sharia. Shatibi si Shatibi qari, si Imam Shatibi imam ambaye anahusika na ulumu alqiraat. Huyo ni Shatibi ambaye yahtasu bi ulum ash-sharia. Anasema ilmu ya Qur'an ama Qur'ani kama vile hii ndiyo msingi ambayo ilmu nyingine yote yatolewa ndani ya kitabu kama vile hii. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema kullu ilmin nafi'in, sikiza, kullu ilmin nafi'in famustafadun min kitabillah. Ilmu yoyote ambayo ndani yake iko na manfaa, basi ukichunguza vizuri utakuta mtu wake amefaidika kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu yoyote ambaye Anaweza kufikia katika target kubwa bila kurudi katika Qur'an. Tunaona sisi hata hawa ndugu zetu upande wa pili ambao hutizamia labda ulum al-falaq na kadhalik, labda ulum ambayo kwamba inahusiana na mambo ya geography na kadhalik, marji'uhum, misingi yao watakuta iko ndani ya Qur'an. Nadhani mlikuwa ni mashahidi miaka kadhaa, mmoja katika viongozi wa nchi za Amerika alishinda katika mambo yao ya uchaguzi na alikuwa ni Muislamu. Sijui ni nchi gani, lakini pengine nyinyi mtakuwa mnakumbuka. Huyo bwana wakati wa kuapa akapatiwa Qur'an ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika State House. Akapewa ile Qur'an kuapa kupitia ile Qur'an. Tarehe ya ile Qur'an inarudi katika marais wa mwanzo wa nchi kama vile zile, ambaye huyo rais alisifika kwa mawazo yake mazuri sana. Watu kila wakikaa meeting akija yeye kutoa mawazo yake inaonekana ni mawazo mazuri sana. Kwa sababu gani? Kumbe alikuwa anarejea ile Qur'an na kuchukua fawaida ambazo kwamba ziko ndani yake, na kisha zile fawaida ambazo kwamba amezipata anakuja kutoa katika ile meeting. Ikawa ni sababu ya kuchukua ile Qur'ani na kuhifadhi katika pahali nzuri. Haya maneno na shawahidi zake ziko nyingi, bali hata ndugu zetu ambao wanabezi sana katika mambo ya utafiti wa kidunia, wengi wao utakuta mwisho wanakuja kurudi katika Uislamu na wanakubali hii dini. Sababu gani? Wamekuja kuona uhakika wa hii Qur'an. Qur'an ambayo mimi na wewe mpaka leo bado hatujaona thamani yake. Imbakia kwetu Qur'ani ni mdomoni peke yake. Qur'ani ikisoma nyoyo zetu haziingiwi na imani kama walivyokuwa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim na waumini wa kweli, kama Allah jalla jalaluhu anavyosema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala utaona nyoyo zao zinaingiwa na hofu, na pale Qur'ani inaposomwa zadatuhum imana, imani kwao yazidi sana. Lesh? Liannahum raja'u fi hadha alkitab. Falihadha ndo maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema, kullu ilmin nafi'in famustafadun min kitabillah imma nassan wa imma istinbata. Imma mtu atakuwa amefaidika na ilmu ile kupitia Qur'an kwa dalili hasa na aya ya Qur'an, ama istinbat na research ambayo kwamba ameifanya kupitia hii Qur'an, ndio akapata hizi faida ambazo kwamba amezipata. Kullu ilm nafi'. Sasa rahmatullahi ulama watuambia ilmu zote kuanzia aqida, hadith, akhlaq, almanhaj, as-suluk wad-da'wa, kulluha tanbu' min hadha alkitab. Hizi ilmu zote zinatoka ndani ya hii kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ilmin la yuzanu bilqur'ani fahuwa naqis. Na ilmu yoyote ambayo kwamba haipimwi kupitia Qur'an, maana kwamba laisa mustamaddan min kitabillah, fahadha alilmu naqis, hii ilmu iko na mapungufu ndani yake. Walihadha situambie mara daiman ikhwanana wa ikhwa shabab na muslimuna biljumla, hata mtu akawa busy kiasi gani, lakini ajiwekee time ya kutizama Qur'an. Hata mtu akawa mashghul katika hali yoyote, la budda an yaj'ala lahu waqtan yanzuru fi kitabillah wa yatadabbaru hadha alkitab wa yafhamu ma fihi, kwa sababu ilmu yoyote ambayo kwamba la yuzan bil Qur'an fa huwa nakis. Kadhalika watuambia wa kullu fahmin la yu'radu ala alquran fahuwa muhaddadun bizalal. Ufahamu wowote ambao kwamba ufahamu huu haupitishwi katika Qur'an, ufahamu huu ukawa hauendani na Qur'an, huu ufahamu na matishio ya maanguko katika hii Qur'an, katika ufahamu kama vile huu itakuwa kuna sehemu itatokea mapungufu. Yoyote atakayekuwa na fahamu yake yuko mbali na kitabu ya Allah, haina Qur'ani ndani yake, huu ufahamu mwisho tutakuja kuumia kupitia ufahamu wake.
Jambo la pili, barakallahu fikum, baada ya kuelewa ya kwamba Qur'an ndio asli ya kila ilmu, ilmu at-tafsir huwa aljisru baina an-nass wal-waqi'. Sasa tumeelewa ya kuwa Qur'an ndio msingi wa kila ilmu. Hapa sasa hii tuzungumza kuhusu tafsir, ambayo tafsir yenyewe ndiyo daraja ambalo linatutoa sisi katika ile aya linatuleta katika uhalisia, katika reality yetu, alwaqi'. Hii Qur'an ikibakia peke yake ndani ya vitabu, ikibakia ndani yake katika sutur, hatuwezi kufaidika nayo sisi itakikanavyo. La budda hii Qur'an tuitoe katika zile sutur, tuitoe katika ile mistari iliyoko ndani ya mashaf, tuilete katika maisha yetu ya kawaida. Utoe Qur'ani, uchukue aya, uifahamu, kisha uilete katika maisha yako. Ni njia gani ambayo utaitumia wewe kuitoa hii aya na kuileta katika uhalisia? La budda min ilmi at-tafsir, la budda urudie katika ilmu ya tafsir, la budda min ilmi at-tafsir. Qala al-Qur'anu wahyun ilahi, hii Qur'an ni wahi wa Allah tabaraka wa taala, lakin tanziluhu ala waqi' an-nas, lakini imeteremshwa katika maisha yetu sisi watu. Yenyewe maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakini Allah ameyaleta kwetu, yabakie kuwa ni mapambo katika misikiti, yabakie kuwa ni mapambo katika majumba yetu, yabakie kuwa ni mapambo. Watoto wanaenda katika misabaqat wakasoma tu peke yake maisha. La, laisa hadha ardhu, hili si lengo lake. La budda hii Qur'ani tuitoe katika ayat, tuilete katika waqi yetu. Qala, na hii hali hatuwezi kufikia illa bilfahm, isipokuwa pale tutapoifahamu hii Qur'an. Wa hadha huwa dawru ilmu tafsir, na hii ndiyo doria na nafasi ya ilmu at-tafsir. Allah subhanahu wa ta'ala sema, alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kumteremshia, qala litubayyana linnasi, tumekuteremshia hii Qur'an lengo lake uwabainishie watu, litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, uwabainishie yale mambo ambayo kwamba yameteremshiwa kwao. Maana hii ndio ilmu tafsir. La budda Rasulullah wabainishie watu, na Allah akawaambia watu wenye ilmu, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnas wala taktumunahu. Tulichukua mithaq na ahadi kwa wale wote ambao kwamba wamepewa ilmu, ya kwamba yafaa waifikishe hii ilmu kuwabainishia watu, wasibaki nayo katika vifua vyao. Mimi sasa siwezi kuwapatia nyinyi wote hapa hata 50 bob siwezi, lakini hiki kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametugea, hiki ndo twashare sote kwa pamoja, tupeane hiki, tugawane hii zawadi ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hadha ahdun, hii ni ahadi ambayo Allah tabaraka wa taala akhadhahu, ameichukua kwa ahlu alilm, wale watu ambao kwamba wako na ilmu. Imam Tabari rahimahullahu taala anasema at-tafsir huwa bayanu muradi llahi min kalamihi. Tafsiri makusudio yake ni kubainisha makusudio ya Allah tabaraka wa taala katika maneno yake. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayuha alladhina amanu, ma maqsudu, makusudio yake ni gani? La budda an tubayina linnas, la budda wabainishie watu, na hawa watu la budda wakuwe tayari kuweza kupokea hii bayani. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anatuambia man lam yafham al-Quran lam yafham ad-din, yoyote ambaye kwamba hatoifahamu Qur'an, ama yoyote ambaye kwamba hajaifahamu bado Qur'an, basi bado hajaifahamu dini. Kutumia maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, manake ala qadri ma'rifatika lid-din ala qadri fahmika likitabillah, kwa kadri ya kufahamu kwako Qur'an, kwa kadri ya kujua kwako Qur'an, Ndio kadri ya kujua kwako dini. Nahnu nuzinuk, vipi waijua hii Qur'an? Wallahi leo hii muona Waislamu wengi kila mmoja yuwalia dhiqa al-aish, kila mmoja analia dhiki ya maisha, kila mmoja analia taab. Unzur hayatahu wa kitabillah, angalia maisha yake na kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lini amefunua kitabu? Wewe mwenyewe jiulize, mata anta fatahta kitaba rabbik qira'atan wa tadabburan wa fahmi ma fiha, lini umefungua kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kuisoma na kwa lengo ya kuizingatia na kwa lengo ya kufahamu yaliyoko ndani ya Qur'an? Utakuta Muislamu subhanallah ako na 20 sana, ako na 30 sana, ako na 40 sana, hajawahi kuketi na kufuatilia tafsir ya Qur'an ambayo ni maneno ya Allah jalla jalalu. Man lam yafham al-Qur'an lam yafham ad-din. Fatafsir kwa misingi kama vile hii yahfadh an-nass min at-tahrif. Tafsir ndio inahifadhi dalili kuto kubadilishwa. Mtu anapokuja anataka kubadilisha aya, kama ulikuwa wajua vizuri ilmu ya tafsir, utamwambia la, hapo umeweka hii aya mahali ambayo kwamba si pahali pake. Kadhalika tafsir yahfadhu alfahma min alinhiraf. Tafsir inahifadhi ufahamu wa mtu kutokamana na kuelewa vibaya Qur'an. Lakin kadhalika tafsir yarbitu alwahyu bilwaqi', inaunganisha wahi wa Allah tabaraka wa taala ambayo ni Qur'an na uhalisia wa maisha ya binadamu. Lakin kadhalika at-tafsir yuhawilu al-ayati ila manhaji hayat, inabadilisha hizi aya kutoka kuwa ni mistari ambayo kwamba inasoma ndani ya Qur'an kuja kuwa ni mfumo na kuja kuwa ni desturi ya maisha ya watu. Mata ladhana habibana lis tamam. Falidhalika, kupitia hii nukta ya pili tumeelewa ya kwamba Qur'an ndiyo daraja ambalo kwamba linamfanya mtu kutoka katika msahafu na kutoka katika ile kitabu na dafata al-mushaf kuja katika uhalisia wa maisha. An-nuqtatu athalitha, nukta ya tatu, aljahlu bitafsir aslu al-inhirafi al-aqdi wal-minahi. Mtu kutoifahamu vizuri tafsiri ya Qur'an, mtu kutoifahamu vizuri tafsiri ya Qur'an, huu ni msingi ambao unampelekea yeye katika kuharibikiwa katika itikadi yake na katika maisha yake kadhalika, mambo yake mengine yote, mtu anapokosea kuifahamu hii Qur'an. Allah tabaraka wa taala asema, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab, ndani ya hawa watu kuna watu ambao kwamba ni ummiyun. Al-ummi huwa alladhi la ya'rifu alqira'ata wala alkitaba, ni yule mtu ambaye kwamba hajui kusoma wala kuandika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia hawa ummiyun annahum la ya'lamuna alkitab, hawajui Qur'an. Shatibi rahimahullahu ta'ala sema albid'u bid'a kulluha, bid'a yote kulluha tarji'u ila aljahli bimaqasid alquran, inarudi katika mtu kutofahamu. Jahl maana yake ni kutokufahamu. Mtu asije akaitwa jahil akahisi antukano. Jahil maana yake ni mtu ambaye kwamba hajui. Ndio yule punda wa Juha alikuwa analalamika asema, lau kana ad-dunya yansif la kuntu arkab wala urkab lianni jahilun basit wa sahibi jahilun murakkab. Asema lau kama dunia ingekuwa inafanya uadilifu, binadamu akafanya paka punda akakufuru Mola wake, binadamu akaanza punda akaanza kusema vibaya dunia. Asema lau kama hii dunia ingekuwa inafanya uadilifu, mimi haki yangu ilikuwa yafaa mimi niwe napanda, mimi si wa kupandwa, mtu akaja kukaa juu ya mwili yangu. Sababu yake asema qala li anni jahilun basit, sababu mimi ni jahilun basit. Jahil basit ni yule jahil ambaye kwamba hajui. Mathalan, mtu ukimuuliza hii maji ni shilingi ngapi kwa duka, anakwambia mimi sijui. Huyu ni jahil basit.
Unajua jahili kuna maratib. Lakini kuna mtu yeye ukimuuliza hii maji ni ngapi dukani, huwa la ya'lam, hajui, anakwambia hii ni 10,000. Umeona, huyu anaitwa jahilun murakkab, hajui, lakini pia fikra yake ikampelekea kwenda katika, yani fikra yake ikampelekea kwenda katika kitu ambayo ni mbali zaidi. Ndio punda akasema bana, mimi ni jahil basit, jahili yangu mimi ukiniuliza kamathali alhimari yahmilu asfara, punda umbeba nini kwa mzigo yako, mimi sijui. Lakini kuna binadamu ukimuuliza hii ni nini, yuataka kujibu, yuataka kujibu, wa huwa la ya'lam. Ndio haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ya kwamba asli ya maneno ya Imam Shatibi, bid'a kulluha yarji ila adami fahmi kitabi Allah tabaraka wa taala. Bid'a na uzushi yote inarudi kwa mtu kutokufahamu kitabu ya Allah. Wa illa mtu atapoelewa maana ya aya ya Allah jalla jalaluhu, wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, huyo ataenda kuleta mambo ya inhiraf na mambo ya bid'a katika dini la. Falidhalika jahal katika tafsir ni msingi mbaya ambao unampelekea mtu kuharibikiwa. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema aktharu dhalali ahli al-ahwa min su'i al-fahmi lin-nusus, upotevu mwingi wa watu wa ahwa, wale watu wanaofuata matamanio desires, watu wengi sababu yao inarudi katika ufahamu wao mbaya ambao wanaifahamu Qur'an. Sasa faman qaraa al-Qur'an, yoyote ambaye kwamba ataisoma hii Qur'an bila tafsir, bila ya kuijua tafsiri yake, ataangukia katika haya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, imma an yaqa fil ghulu, utamwona huyu mtu ataingia katika ghulu, atakuwa yachupa mipaka. Imma ghulu yake katika hududi llahi tabaraka wa taala, atachupa mipaka, ataweka kitu pahali ambayo kwamba si husika, atafanya ghulu. Au jambo la pili, sayaqa fi tafrit, atashuka chini, tafrit katika kupunja zaidi. Huyu mwanzo alikuwa mpita, huyu tafrit yashuka, sababu hajui. Atajiwa na jambo ambalo kwamba lau fahima maana, lau angefahamu maana yake angeamiliana nalo kama linavyotakikana, lakini liannahu ma fahima maanah, akachupa mipaka fi fahmi wa fi litiyani ilayhi, ama kwa kutolielewa hili jambo akaacha kulifanya kabisa, akawa ameharibu. Na jambo la tatu, au yuharrifa an-nass an muradillah, ama akabadilisha makusudio ya dalili katika kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yote ni mabaya. Falidhalika la budda lilmuslim an yajtahida fi fahmi at-tafsir. Nukta ya mwisho ambayo wabihi sanakhtim muhadharatina hadha, pengine tawakaribisha baadhi ya ikhwa tuko nao, Sheikh Muhammad mashallah na Sheikh Abdurrahman. Nukta ya mwisho tuangazie mfumo wa wema waliotangulia katika kuamiliana na Qur'an, manhaju as-salaf as-salih rahmatullahi ta'ala alayhim fi at-ta'amul ma'a al-Qur'an. Mfumo wa wema waliotangulia walikuwa wanaamiliana vipi na Qur'an? Ili sasa mimi na wewe hivi sasa tutumie huu mfumo ambao kwamba walikuwa nao salafu salih katika muamala yao na kitabu ya Allah tabaraka wa taala. Nasi maarufu ambayo inaelekezwa kwa mmoja katika aimmatul qurra min at-tabi'in akiitwa Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullahu ta'ala, anasema kana as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, ilikuwa sahaba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, na sahaba ndio salaf as-salih rahmatullahi ta'ala. Tunasema salaf tunakusudia hawa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Sasa walikuwa wanafanya nini? Abdurrahman As-Sulami anatuambia qala kana as-sahaba idha ta'allamu 10 ayatin lam yatajawazuha hatta ya'malu biha. Ilikuwa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakisoma aya 10 peke yake, hawaendi kusoma aya nyingine mpaka hizi aya waifanyie kazi. Aya 10 peke yake. Na almaqsud laysa aladad, inayokusudiwa si idadi ya aya kwamba ni aya 10, yani hasru aladad, lakini inayokusudiwa ni alqiyamu bifahmi kitabillah, Mtu kujitahidi kufahamu kitabu ya Allah na kuifanyia kazi. Walihadha sahaba ikawa hamuhum laysa at-takthir, lengo lao si kukusanya wakawa na vitu mingi, lakin hamuhum alfahmu walamal, lengo lao ni kufahamu na kuifanyia kazi. Walihadha mpaka leo mtaona kuna baadhi ya sahaba walifariki walam yakunu hufadhan likitabillah, hawakuwa wamehifadhi kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima pengine kitabu haikumalizika, ama wengine waliamua kuamiliana na baadhi ya ayati ndani ya Qur'an kabla hawajafikia katika ayati nyingine ikawa mfikiwa na mauti. Lakin ma'a dhalika lan tasila martabahum, huwezi kufikia martaba yao, sababu hayatuhum ma'a alquran, maisha yao ilikuwa pamoja na Qur'an, hayatu amal, ni maisha ya kufanyia kazi hii Qur'an. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu wasema, walladhi la ilaha ghayruhu, na hapa kwa Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, ma nazalat ayatun, haijateremka aya yoyote, hakuna aya yoyote ambayo kwamba imeteremka, illa wa ana a'lamu fi man nazalat wa fima nazalat, illa mimi najua hii aya imeteremka kwa nani na najua imeteremka kwa sababu gani. Abdullah bin Mas'ud alichelewa, si katika awail ambao kwamba pengine walisilimu mpaka akawa yajua kuanzia siku ya kwanza Qur'ani ikiteremka, lakini ijtahad wakabad, alijitahidi na kurudi kwa Mtume alayhi salatu wassalam kutaka kuijua, alitoa juhud. Hakadha kana haluhum, hii ndio ilikuwa hali yao, walitoa juhud ya kufahamu kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikawa manhaj ya mitume ya salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim katika Qur'an, jambo la kwanza fahmun qabla alhifdh, kufahamu Qur'ani kabla ya kuhifadhi. Na baadhi ya ulama mpaka leo wanatuambia jitahidini sana kuwafundisha watoto wenu aqida na kuifahamu hii Qur'an kabla hawajaihifadhi yote Qur'an ikawa katika vichwa yao. Ikafikia mtoto amehifadhi Qur'an, lakini subhanallah yasjud lilqubur, anasujudia makaburi, yasjud lilawthan, yatamasha ma'ahum. Lesh? Kwa sababu hajafahamu Qur'an. Sasa salafu salih lengo lao ilikuwa ni fahamu kabla alhifdh, na jambo la pili wa amalu qabla aljadal. Alikuwa anafanyia kazi hii Qur'an kabla hawajaanza kuleta mabishano, kadha kadha, huyu kadha anasema hivi. La, walikuwa wanazingatia sana kuifanyia kazi Qur'an. Ili mtu akitoka mbele ya watu anajua mimi hii aya nimeshaifanyia kazi kabla hata hajaanza kubishana na watu. Na jambo la mwisho, tazkiyatun qabla tasaddur. Walikuwa na sifa salafu salih ya kutakasa kwanza nafsi zao na kuhakikisha wanaifanya hii Qur'ani kuwa ni yenye kusafisha nafsi zao kabla hawajajitokeza mbele za watu ya kwamba wao ni watu wa Qur'an, nafsi zao zikuwe ni zimeshikana na Qur'an. Ibadallah, majalis za tafsiri ya Qur'an ndiyo adatu hayati al-umma, ndiyo njia ya kuhuisha umma. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la kukusanyika kwao wanasoma kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanadarasishana na wanazingatia hii Qur'an, illa watateremkiwa na utulivu katika maisha yao. Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema katika hii hadith akisherehesha, qala fihi dalilun, ndani ya hii hadithi kuna dalili ala anna mudarasata al-Qur'ani min a'zami al-qurbat, kwamba watu kusomeshana Qur'an imma hurufa au ahkama ni katika sababu kubwa ya watu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa majalis kama vile hizi za tafsiri ya Qur'an zinajenga akili ya Muislamu na zinajenga vizuri ufahamu wake na zinamsahihisha mtu Kutokamana na kuharibikiwa katika ufahamu wake katika aqida na katika dini. Lakin watuidu lilummati manhaja alwahi, inarejesha kwa umma mfumo wa wahi, mfumo wa Qur'an. Fala budda ikhwani, tulazimiane na hizi majalis, tulazimiane na hivi vikao. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kadhalika sisi kuwa katika ahlul Qur'an ambao ni ahlullahi wa khassatihi biidhnillahi tabaraka wa taala. Takomea hapa katika darsa yangu ya leo ama hii fath ya leo biidhnillahi taala, na kuanzia majlis ijayo tutaanza biidhnillahi taala tafsir ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na tutatumia tafsiri za wanachuoni tofauti tofauti, lakini tafsiri ambayo kwamba itakuwa inatuongoza ni tafsiri ya mwanachuoni.